Naomba nisome mstari wa 20 na ngapi tupo? Utanielewa kidogo. Utanielewa kidogo mtu wa Mungu.
Amen.
Unajua anasemaje mstari wa 20? Tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakayotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Mstari wa 21, na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabu kwa kukawia kwake mle hekaluni. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii habari anazungumza Yohana. Ilikuwa ninakuonyesha namna gani huyu Yohana alihubiri habari hizi. Ukiendelea huko mwisho tunaona kuzaliwa kwake Yohana, anatabiriwa toka tumboni mwa mama yake, ana kusudi moja tu la kuendelea kuwarejesha watu kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nimalizie hapa. Yohana anajulikana kwamba anaambiwa huyu ndiye atakayewajulisha watu, atakayemhubiri Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa watu wake. Yesu atusaidie sana. Nimekutangulizia hizi habari kidogo hapa, lakini natamani nisome sasa hii habari niliyokuwa nimeleta mahali hapa siku ya leo. Ni watu wa namna gani watakaochukuliwa? Kuna watu wanasema ya kwamba mimi nimeshakwisha kumwamini Yesu Kristo, tayari jina langu limeandikwa. Ni kweli rafiki yangu, jina la mtu kabisa anapokata shauri na kugeuka, anaposikia kama sauti ya mtu aliye nyikani hapa anasema kwa habari ya wokovu, ni kweli anapokubali na kudhamiria kwamba leo ninaamua kubadili njia, nimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu, hii njia ndiyo sahihi. Kweli jina linafutwa, lakini nataka nikwambie inawezekana kabisa kwa kuendelea kwa safari jina lako likafutwa, kulingana tu na kwamba utakapotupilia mbali fundisho la kweli, utakapotupilia mbali fundisho la mitume na manabii, kwa sababu neno la Bwana linasema kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na tunawaona wote wanaodumu kwenye kweli. Tunaona wanafunzi wa kina mitume Paulo, wanafunzi wa kina Petro, kilichowasaidia kuambatana na kina Yohana, kilichowasaidia kuambatana na kanisa la kweli, kuishi maisha ya utakatifu, na ni kwamba walipodumu katika fundisho la mitume pekee, walipodumu katika njia ya kweli, walipodumu katika njia ya kuomba, walipoamini katika utakatifu, ndicho kilichoweza kuwasaidia wakaishi maisha yao ya utauwa siku zote maisha yao.
Amen.
Sikiliza Yohana anasemaje, anataja mambo kadhaa hapo. Yawezekana umeokoka rafiki yangu, lakini nataka niseme jambo moja. Mahali hapa nilipokuja nienda kusema kila siku, sijaja kuhubiria watu wenye dhambi peke yao. Yawezekana kuna mtu anasema kwamba hawa leo watakipata cha moto. Nataka nikwambie na wewe rafiki yangu, kama umeokoka na bado unaendelea kuishi na mimi, unaenda kwenye kumbi za maombi unaposikia, lakini bado ni mlevi, bado ni kahaba, bado ni mzinzi, bado ni ndoa tu, bado hujabadili tabia, unakuwa chanzo cha wengine kumkosea Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kabisa jina hilo likafutwa. Na mimi na Bwana inaangalia kwamba unaweza ukasema kwamba mimi bado. Nataka nikwambie mtu anaanza kuhesabika akiwa na miaka 12 anapojitambua. Inawezekana bado unaendelea kuishi huko, umebatizwa, unajiaminisha jina lako limeshaandikwa, nishaambia tu kishakili hii bana, hamna shida tena. Lakini tuko katika wakati wa matengenezo kwa ajili ya mioyo yetu. Nataka nikusihi kabla sijaingia kwa wengine huko, wewe uliyekuwa katika maombi, wewe ulipo katika mfungo huu, nataka nikwambie usiombe kwa mkumbo, usiombe kwa mkumbo. Uomba kitu ambacho Roho anakuongoza katika wakati. Omba na hakikisha unatoka kwenye maombi haya ambayo umeingia, umwambie Bwana, nahitaji kubadilishwa na wewe, nahitaji parapanda itakapolia, nataka na mimi natamani kuweza kuwepo kwa nafasi hiyo. Kwa wale wachache atakapoenda, nami nipe neema ya kuweza kwenda, nibadilishie matendo yangu, niweze kuishi wewe katika dunia hii. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka nikwambie, kama unaenda kwenye kumbi za maombi, kama unaenda kanisani kila siku kutoa sadaka, nataka nikwambie kama hautakubali Na fundisho hili, kama unakubaliana na msingi wa mitume na manabii waliokuwa wakifundisha injili ya kweli, waliokuwa wakifundisha sifa za Mkristo, sifa za mtakatifu zikoje, atakayeenda kwa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoteza muda. Pamoja na kwamba ugonjwa utatoka kama hautabadilika. Nataka nikwambie kupona ugonjwa huo sio ishara ya kujua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Nataka ile nikwambie, hiyo ni ishara tu ya kwamba uweze kujua Mungu yupo na uweze kumsadiki, uishi katika njia iliyompendeza yeye.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu. Tupo na majira ambayo usiposoma sana huko autoboi, safari yako itakuwa ni ya mashaka sana. Na mtakatifu ni mtu wa kuigwa kimwenendo, kitabia, kikunena, kimavazi. Ufunuo sura 20, kama una Biblia hapo fungua. Nikuonyeshe jambo moja hapa. Lakini yuko Mungu wa dunia hii aliyeshikilia akina mama, lakini yuko Mungu wa dunia hii aliyeshikilia vijana, lakini yuko Mungu wa dunia hii aliyeshikilia mfumo mzima wa wanadamu. Yupo aliyeshikilia maisha yao, naye ana nguvu zake, naye ana nguvu zake. Yesu Kristo atusaidie sana. Naomba nisome sasa. Tumeelewana kuanzia mstari wa 11, Ufunuo 20:11. Neno la Bwana linasema hivi: kisha nikasikia, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Yesu Kristo atusaidie sana. Huyu unaona alivyozungumza hapa, Yohana wa kisiwa cha Patmo, huyu shujaa aliyejaribisha mara nyingi kuuawa kwa ajili ya injili pekee, anaonyesha majira atakapokuwa, anaonyesha akaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake. Kwa utisho wake kiumbe na wanadamu itakimbia uso wake, itakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena. Mstari wa 12, nikamwona wafu wakubwa kwa wadogo. Angalia kinachozungumza hapa na ujumbe, wakubwa kwa wadogo, maana yake wababu kwa wabibi, wa baba kwa wamama, mabinti kwa vijana. Umeelewa hapo? Anasema wafu wakubwa kwa wadogo. Unaweza ukasema mimi bado niko, bado mimi sasa hivi sihesabiwi. Neno la Mungu linasema kuanzia miaka 12 huyo mtu anapigwa mezani katika mbingu, hatakiwi tena kuhudumiwa na malaika. Inatakiwa mbingu ndiyo isimame, inatakiwa ikubali damu ya Yesu. Kwa maana inaambia ya kwamba haitakiwi mtu mdogo kumbatiza, haitakiwi mtoto mdogo kumbatiza, kwa sababu tu injili imepinduliwa. Ubatizo wa kweli ni mtu atakapojitambua, abatizwe, aishi kwenye mfumo wa kweli. Haleluya. Ili amwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi maisha yake. Watoto wadogo wanabatizwa, tunaanza kuona Yesu Kristo mwenyewe anaanza na kwenda kubarikiwa na jamaa mmoja aliyepewa na pia akaambiwa kwamba hey, wewe hutakufa mpaka utakapomwona Yesu Kristo. Alikuwa ni kuhani wa jamaa. Yesu Kristo alipozaliwa akapelekwa hekaluni. Unajua rafiki yangu kilitokea nini? Kilitokea kitu cha ajabu sana.